Mchezo huu umedhaminiwa na Home Shopping Center pamoja na Msimbazi Shopping Center, wauzaji wakubwa wa mazulia, carpet, shuka, bed cover, dressing table na mapazia kwa bei ya jumla na rejareja.
Mpenzi nampenda, sijui nifanye nini, jambo linalonishinda, tabia hazilingani.
Tarara, jina la kubinda ya tulingani. Mimi natoka kidogo bibi.
Unatoka kidogo mume wangu, perfume zote zimekuishia kidogo, hiyo wapi?
Ah, perfume gani? Sasa nitatoka mke wangu hata nisinukie. Na mimi mke wangu sio.
Kitanda ushatandika mume wangu, zamu pamoja ya kwangu, lakini kitanda unatandika wewe, deki unalipiga wewe.
Kwani zamu ya nani leo? Zamu ni ya kwangu kutandika na kuosha vyombo. Nimeshamaliza. Na chandarua nishamaliza. Eh bwana, sasa natoka kidogo kunyosha miguu mke wangu.
Sawa mume wangu, lakini hiyo tabia unaoianza sasa hivi mimi wala siipendi.
Kulikoni?
Ehe, kwa sababu ikiwa zamu yako wewe, mimi ninakaa na wewe, ninakuimbia, ninakuangalia kwenye kioo. Leo zamu yangu mimi unaondoka, unaondoka kwa misingi gani? Hey!
Sikiliza mke wangu. Mwanamke ndio mama mwenye nyumba na ndio mwenye nyumba. Napopika mimi, wewe ndio unakaa pembeni na kalangiza, wewe upo nyumbani kwako. Lakini mimi baba ni leo sio zamu yangu, nazunguka zunguka kidogo mke wangu.
Sawa mume wangu, nenda, lakini 12 kamili uko hapa.
Kasolobo.
12 kamili wewe hapa.
Kasolobo.
Haya sawa.
Asante. Kwa hiyo natoka sasa bibi.
Haya mume wangu, nenda salama.
Ruksa yako tafadhali. Haya.
Haya, nenda salama eh.
Asante mpenzi wangu.
Haya sawa.
Funga pimbi mtoto mdogo wewe.
Umfunge nani? Hauna habari kani
Unafikiri utaniweza mimi? Mtoto mdogo wewe.
Mfunge nani ndugu yangu? Hauna habari kadhani zaidi ya mwanamke hivi.
Kweli wewe mtoto hatari. Sasa bwana Ali, mimi ninachotaka kukwambia, ukisikia mtu kuozesha mwanawe ndo vile.
Eh.
Eh bwana, matarumbeta, eh?
Sana nimekubali kabisa. Hiyo nimekubali. Mm. Eh.
Na mdundiko na mavyakula aina mbalimbali.
Na watu wamekesha mpaka asubuhi. Nakwambiaje?
Eh.
Katika kijiji chetu kizima hiki, sherehe kwa kweli namba moja.
Mimi nilijua.
Kwa sababu wengine wanazusha watoto zao mjini huko bila hata sherehe.
Eh.
Yao wanachukuana tu. Yeye anabebana tu.
Bwana wanaoana bwana, wanabebana tu huko mjini.
Mm.
Lakini bwana Mbembe, hebu sikiliza.
Eh.
Kwani kuoana ni nini?
Eh bwana, nakula hapa.
Ngoja kwanza, ngoja.
Wewe kula.
Naulize kuoana ni nini? Kuoana ukiwa Mkristo ni padri au askofu katika kanisa ni ndoa.
Eh. Eh. Eh.
Na ukiwa Muislamu shehe na kutoa hotuba basi.
Eh.
Sasa kuoana mpaka sherehe kuna faida gani maana yake?
Ni aibu hiyo mzee. Mtu anawezesha mtoto bila hata maulidi hamna bwana. Au ni ndoa ya mkeka hiyo? Eh?
Sasa wewe inakusaidia nini sasa?
Kwani ndio
Hebu nani aliyeozesha hivi?
huko mjini watu wanawezesha watoto zao.
Hizo ndoa wanaoana usiku usiku hiyo. Piga mbili mbili.
Kila siku tunachukua.
Kimya kimya ki. Mimi nilijua.
Sasa ulijua nini? Au mimi inanihusu nini?
Sasa unaendaje mzee? Angalia anavyomfunga huyo. Mbona ondoka?
Naendelea na kuchunga mbuzi bwana.
Ah. Eti. Au ndio mzee wenyewe.
Shoga, harusi umeiona ilivyopendeza, shati kwa matarumbeta.
Ehe, nimeiona ndugu, tena si mchezo. Eh.
Ha, ukiolewa vile bibi huachiki.
Hakuacha nani atarudisha gharama? Mwenzangu katutoa aibu kijiji kizima.
Ah, sisemi.
Mimi toka nimezaliwa sijawahi kuona matarumbeta, ndio kwanza harusi hii.
Hey!
Halo.
Halo!
Shikamoo chama.
Marahaba, mjambo?
Hatujambo.
Ina maana siku hizi hatuli, hatunywi, hatulali, maneno ndio hayo hayo mpaka kwenye kusuka. Harusi harusi. Kwa harusi gani nayo ile? Kwa shamba wakubwa we. Ina maana nyie hamjaona harusi eh? Hey! Mnawashangaa wachovu wakubwa nyie. Tizama nywele zilivyolala, utasema maiti ya barafu.
Kayapata.
Kupata wameoana wamebebana.
Wameona wamebebana wenzangu.
Za kutukana kina dada.
Salama shikamoo.
Salama tu, shikamoo.
Maraba, poleni.
Asante.
Ndo kisimani tena.
Bibi umekutana na shoga yako leo?
Shoga yangu yupi? Hebu ngoja nikae chini maana umbea unahitaji
Hey, jamani.
Bichao.
nafasi.
Umjui au shoga umekufa?
Mimi nashangaa.
Watu mlikuwa mnapika shati la kupakua, leo amekuwa hayo tena.
Sana.
Bibi we.
Ananinunia kwa harusi ile ya mtoto wetu tuliyoifanya. Yes, ameozesha huko mjini bila kufanya sherehe wala watu kujua.
We.
Hatusemi siku hizi.
Hey, halo. Shoga, mwache anune.
Eh. Ehe.
Anune avimbe apasuke. Kama harusi umeifanya na kijiji umekitingisha.
Mwenzangu, toka nzaliwe sijawahi kuona matarumbeta, ndio kwanza harusi hii.
Mimi mwenyewe.
Na bado nasubiri mwanangu ajifungue. Nitafanya maulidi babu kubwa.
Masha atafuata mjini. Hey, ushindwi bibi we.
Na unayaweza. Umeweza kuleta matarumbeta, utashindwa kuleta maulidi?
Nashangaa.
Hey.
Hey.
Yaishi hapa hapa. Nisije nikalishwa nzi wa kijani bure.
Shoga amekuwa hayo. Halo. Wanayaweza wale.
Mume wangu, mimi nasema hivi, kwa hatua hii tuliyofikia mpaka sasa hivi, mimi nimechoka kutukanwa. Manake unapokwenda kisimani maneno ndo hayo hayo, watu wakisukana sasa hivi maneno hayo hayo, mahotelini maneno ndo hayo hayo ya harusi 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 harusi, sijui mtoto wao wamesolana, sijui wanavyosema wazalamu kusolana, sijui mume wangu unajua, sijui wewe mwenzangu unatukanwa kama anavyotukanwa mie au
Huko ndakotembea mimi mke wangu Bichao ni hivyo hivyo. Masokoni, ukienda magengeni, ukienda kwenye bao, nikienda kwenye draft, yani popote ninapokwenda maneno ni hayo mzee Smolo. Nifanye nini sasa mke wangu?
kama huna la kufanya. Mimi ninavyoonelea 1000 hapa ninayo. Kama ninayo 1000 ninakwenda kumpigia simu Side Boy, twende. Kama we hutaki kwenda, mimi ninaenda zangu.
Sasa sikiliza mke wangu. Sasa wewe kinachokusumbua nini? Wacha waseme. Usiku si wanalala, wakiamka wanasahau, wengine wanasahau, wengine wanaendelea. Ya nini kusumbuka mke wangu?
Mimi mazungumzo yako hayo mume wangu.
Karibu Bichao.
Haya, asante baba. Za kutwa.
Salama, shikamoo.
Marhaba, ujambo?
Jambo, hali?
Ah, salama, tunashukuru.
Karibu ndani.
Hata sipiti ndani.
Karibu ndani.
Sipiti ndani baba, na haraka.
Na haraka.
Tatizo langu nilikuwa nataka unipigie simu.
Simu.
Namba hii.
Halo. Nani, Side Boy? Haya, hebu subiri ongea na mamako.
Halo? Side Boy baba. Hujambo eh? Marahaba. Vipi hali yako? Nasema hivi, huku nyumbani kuna shida kubwa. Kesho uje. Kuna matatizo ndiyo. Sasa shida kubwa mwanangu, ninapokata hii simu sasa hivi, kesho uwe umeshafika nyumbani. Unasikia na umenielewa? Sawa. Asante baba.
Asante.
Nashukuru mwanangu.
Asante mama.
Unatusaidia kila la kheri.
Kweli eh?
Asante. Naomba namba yangu.
Ah, namba yako.
Asante, kwa heri.
Ah.
Mume wangu Side Boy amekuja. Marhaba, ujambo?
Oh, samahani. Samahani. Yaani wacha mtu umpokee.
Umefanya vizuri sana, nimpokee kitu gani?
Umpokee mgeni.
Nimpokea sintachelewa.
Msubiri basi mtu aongee.
Katika siku nilofurahi leo ndo siku ambayo imeshika bendera.
Sasa bwana sikiliza.
Nitakula, nitalala leo, nitajinafasi.
Hebu lete mkeka. Lete mkeka kwanza ndani.
Mkeka wa kazi gani?
Ah, bwana wewe na wewe mambo yako.
Mkeka wa nini?
Kwanza kumpokea. Kwa nini usimpokee mtu?
Mpokee wewe, mimi sitaki hata kumpokea. Hayo niliyokuwa nayo peke yake mzigo.
Baba wewe sio si mama yako unamfahamu bwana.
Nichukue na mzigo mwingine tena niuweke mikononi, nitaweza wapi?
Wewe mama yako unamfahamu.
Ah, wapi?
Mama yako unamjua alivyo.
Aha, utandika mkeka.
Haya, baba.
Mie muda hata sina.
Haya, baba.
Harusi harusi.
Hebu sogea huko baba.
Kwa harusi gani?
Haya, karibu hapa baba, kaa.
Asante.
Kaa mwanangu.
Asante.
Kaa.
Asante.
Kwani imekuwaje?
Hapa tulichokuitia, Mbembe kaozesha mwanawe. Si unamjua yule msichana yule?
Sasa.
Ameolewa na mume kutoka mjini. Wamefanya sherehe na matarumbeta.
Yametoka mjini. Sasa sisi tunatukanwa, hatukufanya sherehe kuhusu wewe tangu uoe. Sasa tulichokuitia hasa hapa, tunataka uoe mke wa pili na sherehe ifanyike hapa hapa kijijini, na mwanamke tunakutafutia hapa hapa kijijini. Tumechoka kutukanwa. Nukta.
Baba na mama, kuoa mke wa pili mimi siwezi. Maisha ya sasa ni magumu.
Nasema hivi, mimi ndio mama yako niliyokuzaa Na kama hutaki kuoa mke wa pili, sina radhi na wewe fil dunia wal akhira.
Haswa.
Katafute mama yako mwingine.
Baba, kwani kuna nini tena hapa?
Hapa bwana, kilichotokea kama nilivyokuambia mwanzo, Mbembe kaozesha mwanawe. Sasa kijiji kizima tunatukanwa sisi, mimi na mama yako. Hasa mama yako wakimuona anakuja, basi wanaanza kusema maneno mabovu, wanaanza kumtukana. Akienda kisimani, siku hizi haendi na mtu kisimani mama yako. Sokoni anakwenda peke yake, shughuli zote peke yake. Sasa ameamua bora tu akuite wewe mama yako, kachoka kutukanwa, uoe mke wa pili ili sherehe ifanyike hapa na yeye afurahi. Basi.
Aha, sababu ni hiyo tu, Basi wazazi wangu, mimi nitakuondoleni hii aibu.
hakuna nyingine.
Kwani yeye kafanya nini hapa? Eti mama, wamefanya sherehe gani?
Wafanye nini? Wakifanya kitu gani? Kwanza wamekuja na huyo bwana harusi wao na daladala ya kukodi. Daladala lenyewe lile bovu bovu mkweche lile, ukiligusa kidogo tetenasi.
Matarumbeta mbona unasahau?
Mwanangu, matarumbeta matatu. Upo hapo?
Tena ya zamani sio yamepigwa polish hakuna.
Sasa basi, wiki nzima watu tunakohoa hilo vumbi, taa hakuna, tumechekesha na vibatari. Mchele baba kilo ngapi? Kilo 3. Soda hakuna, tumekunywa togwa mwanangu. Maji ya kisimani.
Yaani watu sasa hivi wanauma kifua. Kwa hiyo mdundiko, maka umekesha mdundiko baba, si mchezo.
Na asilimia kubwa sasa hivi watu wako hospitali wamelazwa kwa harusi tuliochekwa sie.
Hiyo yani mdundiko.
Sasa ninachotaka harusi yako iwe katika karne ya 21, sayansi na teknolojia.
Watimuke watu kwenye miogo huko iko mpengele pengele.
Sawa sawa, usijali.
Mke hapa hapa.
Basi sikilizeni basi. Mimi sitaki mdundiko wala matarumbeta. Mimi nitaleta mziki, disco, wacheza show, vyakula, vinywaji na umeme nitaleta hapa kijijini. Alafu mtawaalika kijiji kizima watakuja kusherehekea hiyo harusi yangu. Si mnajua tangu nilivyooa hata mwezi mmoja hujapita, nitafanya sherehe ile kama nilivyofanya mjini.
Safi.
Alafu tena wewe mama nitakuletea nguo za kuvaa siku hiyo, na wewe baba nitakuletea nguo za kuvaa siku hiyo.
Sitaki, tutalogwa. Tutalogwa.
Wataumwa. Tumekisaliti kidole na jiwe liwalo na liwe bwana.
Bwana sitaki, unajua hiyo ukisikia kashifa ya Watergate Bush yuko hapa.
Hapana.
Watatuua chao.
Na tufe.
Na usisahau kumwalika yule rafiki yako ile kutoka Tanga.
Nani?
Mzee
Majuto. We bwana usiniambie tena hilo, maana Mwenyezi Mungu kanitolea kiumbe wangu ninayempenda ndugu yangu. Ingekuwa kulia marhamu mzee wangu mzee Jongo, kushoto namba 9 Majuto, 10 mimi mwenyewe nafunga magoli, bicha wanafagia nyuma cha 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 simia Mungu.
Sasa kwa taarifa yako basi usilie mume wangu.
Jongo.
Sikiliza mwanangu, mume wangu sikiliza. Mimi siku hiyo kwanza nataka kunyamazisha watu wote.
Futa lazi kwanza ya mtoto wangu.
Mwanangu, mimi lazi basi nimefuta.
Nashukuru mama, asante sana.
Nataka kukuimbia.
Razi ya lau lazi ya nu kuanzia leo mpaka kesho mlikiama.
Niko radhi na wewe fi dunia wala akhera.
Asante mama, nashukuru.
Nataka kukuimbia kidogo tu siku hiyo mwanangu, ndo unakuja na mkeo.
Mwache.
Njoo nae, njoo nae.
Pa pa pa.
Njoo nae Side boy, njoo nae. Hakuna mwana asona mama. Njoo
Eh bwana, nataka kufukuza kuku baba, si unalala leo?
Hamna,
Nikufukuzie kuku. Nikufukuzie kuku.
Lala leo mwanangu.
Wallahi kuku.
Ai baba lala.
Na hapo ukiimba namwambia Majuto aimbe kidogo kabisa. Ukaderwanze, ukaderwanze.
Shoga, bi harusi nasikia mpaka sasa hivi hajafika kutoka mjini.
Atakuja shoga, kwani mjini mbali? Sasa hivi anakuja na mjini wala sio mbali.
Ah, shoga mwenzangu.
Labda amepata matatizo ya gari.
Labda, lakini huwezi jua.
Na nyinyi nani? Nataka kumtia pressure tu Bichao.
Hey, mnadhani kuna maji ya kisima hapa?
Mwenzangu ndo tuloyazoea.
Kama mazoea najua kweli. Shughuli yangu hii haina maji ya kisima bibi, msitafute kwangu kama tumbo hapa. Hakuna maji ya kisima.
Nakuaminia Bichao. Ukisikia mwingine
Pete mwenzangu.
Wageni wenyewe tunawasubiria ndo wale. Wale pale wanakuja.
Karibu, karibu tafadhali, karibu shekhe wangu.
Zima mziki wa shaka. Njoo naye mwanangu, njoo naye.
Pole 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 pole, mbona mnampeleka spidi jamani?
Hakuna mwana sona mama.
Mpelekeni pole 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 pole. Pole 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 pole, sitaki vurugu, pole pole. Muingizeni ndani pole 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 jamani. Pole pole.
Sina mama, njoo naye.
Pole pole jamani. Shati kama picha. Vitu. Maneno hayo. Mulie tu. Chereko. Chereko jamani.
Sona mama.
Mwanangu kuzaa huko.
Hakuna mwana sona baba.
Asante, asante fundi mitambo studio. Asante, asante sana, asante. Asante, asante sana, nashukuru. Sasa kinachofuata saa hizi naomba mkae kwanza, wageni waalikwa. Naomba mkae. Kila mtu akae sehemu yake. Kila mtu akae sehemu yake.
Karibuni hata hapa.
Tuende na ratiba. Saa zinaondoka, muda unakimbia. Tuko nyuma na ratiba. Naomba saa hizi kaeni, kaeni mpate show. Kaeni mpate show.
Naam.
Show kabambe kabisa kutoka mabingwa wa disco hapa Tanzania, hasa kule mjini. Basi niweza kijijini leo wawashe kuwasha moto. Tunaanza na Queen Latifah. Queen Latifah, hebu njoo ndani ya floor watu waone mambo. Queen Latifah, twende kazi. Fundi mitambo studio, nipe kitu. Twende kazi.
Kizunga mbele. Shaka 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 Zulu.
Studio. Asante sana. Alikuwa Queen Latifah, show kabambe kabisa, mtoto mzuri ampendeza. Kaenda chini kinengeleko, kaenda juu kisukuma. We, fagilia. Okay, thank you very much. Sasa Queen Latifah Mandoka sasa anaingia small top go. Mtoto chinga boy huyu. Kapanda kisukuma alafu na kiao, leo si mchezo. Small Bicho ndani ya floor. Fundi mitambo studio. Small Tupac King Jabiso, Chinga wani. Washa moto. Fundi mitambo studio, nipe kitu. Twende kasi. Twende kasi. Chinga boy. Asante, asante, asante. Makofi! Makofi! Fagilia! Asante sana. Alikuwa Small Tupac King Jabiso ukipenda Chinga boy. From Chikundi pale, yani nyumbani Chikundi. Asante sana. Na Majuto wacheka mpaka mimi na cheka sana. Lakini mnong'onezo kama Majuto naye anataka kufanya mambo. Small ameniambia Majuto rafiki yake leo anataka kutoa show. Basi ngoja niongee naye afu
Wazee wa rock.
nimesikia anataka kutoa show na wewe kidogo hapa, ni kweli?
Alikuwa ni kweli baba. Mimi nataka kuwaonyesha watu vitu vya 1947.
Makofi! Si mchezo leo, shughuli ya leo. Asante sana, asante, asante. Sasa namkaribisha King Majuto, ni Swaiba wa Small Wangamba, yani shughuli ya leo hii. Basi fundi mitambo studio mpatie King Majuto show kabambe aonyeshe hapo wananchi wafurahi leo. Fundi mitambo, twende sasa. Twende sasa King Majuto. Makofi basi, makofi. Washa moto.
Jamani, makofi mama, makofi. Vigelegele. Sasa kinachofuatia namkaribisha Bichau atoe nasaha kuhusu mwanawe. Bichau. Vigelegele jamani, vigelegele. Okay. Studio. Hebu Bichau, hebu eleze nasaha zako.
Asante. Asante sana MC. Asanteni sana wageni waalikwa wote, mabibi na mabwana. Asante sana viongozi wote na chama. Naona na serikali ipo vile vile hapa.
Tupo.
Halo la kwanza hilo. La pili, natoa shukrani zangu za dhati mimi na mume wangu Mzee Small. Inuka akuone. Inuka tafadhali, njoo hapa akuone.
Vigelegele!
Huyo ndio mume wangu Mzee Small wa Ngamba, mtoto mrefu, mtoto mnene, mtoto mzuri kwa ujumla. Mtoto ambaye analitikisa jiji la Dar es Salaam na Afrika Mashariki na
Jamani, makofi!
hilo la pili. La tatu, nia na madhumuni ya kufanya sherehe ya kifahari kama hii. Sidhani kama kulikuwa na sherehe yoyote hapa kijijini. Kama ilikuwepo basi ni ushenzi mtupu tu.
Jamani, vigelegele!
Naweza kusema ushenzi au matipwi. Si harusi, harusi ndio hii. Kwanza kwa taarifa yenu, hizo sherehe naweza kusema hiyo sherehe au hizo sherehe zilizopita, mmeona maji haya chupa ndio sisi tunanawia mikono.
Jamani, vigelegele!
Asilimia kubwa sherehe iliyofanyika hapa ilikuwa maji ya kisima. Mpaka sasa hivi baadhi ya watu wako hospitali wanaumwa maji ya kisima. Kitu cha tatu, mmeona watoto jinsi walivyopendeza, wamevaa mavazi ya kifahari. Lakini nimemuona huyo bwana harusi na bibi harusi kwa hizo sherehe zilizopita. Bi harusi alivaa kanga ya kifua, utasema ananyonyesha. Sasa kwa ujumla tulikuwa, unasemaje mume wangu?
Usimsahau na mgeni wetu Majuto.
Unataka kuwafundisha polisi virungu?
Jamani, vigelegele hapo!
Sawa. Vile vile tulikunywa toba sisi hizo harusi zilizopita, toba naweza kusema. Mnaona juice kwa gharama vile vile. Vile vile mnaona umeme hapa. Umeme mnauona huo umeme. Vile vile mnauona mziki huu. Mziki sio mambo ya mdundiko. Weka segere, segere weka. Sisi hapa hatuna segere. Tunajinafasi sasa. Ninasema hivyo, hao waliofanya harusi wachukue mfano. Siku nyingine wawe wastaarabu bwana, sio kutuwekea nani sherehe za kipumbavu pumbavu hapa, sherehe za kishenzi shenzi. Hey! Miili wanayo, lakini wanakonda kwa roho mbaya zao, na watakufa siku si zao, watazikwa makaburi ambayo sio yao. Usiwaone wazuri, wabaya ndio hao hao. Lakini Mzee Small na Bichau ndio kiboko yao.
Sijui alianzaje, binadamu mezoea hasama, hata nifanyeje, binadamu watupendelea ni mema, hata inakuwaje, binadamu watutendeani mema, sijui alianzaje, binadamu mezoea hasama, hata nifanyeje, binadamu watupendelea ni mema, hata inakuwaje, binadamu.
Haya, kuleni. Leo Majuto na shughuli ya watu yupo hapa. Subiri ngoja, tulia. Tulieni kwa tulia kwanza, tulia. Tulia ngoja. Nasema tulia, sikiliza. Sikiliza kwanza. Nasema hivi, nyinyi vijana kijijini hamjui tu nini mjini. Subiri basi, angalia kwanza hapa. Kaa na hapa. Tulia hivi kwanza. Mjifanye wajanja wakati shughuli ya mjui hata kupenda mjui. Subiri kidogo.
Enda kushikie baba.
Wewe kwanza mzee Majuto. Wewe subiri. Mzee Majuto, wewe subiri. Hawa vijana wa shamba hapa wanajua mimi.
Shika koti. Lete baba. Mambo ya vijijini sisi mjini tumeshamaliza tayari.
Washamaliza watu hao.
Tushamaliza siku nyingi sana. Wa, yeah, wa, yeah. Uwa baba. Bwana Smoli, wa wa.
Shikamoo mzee Small.
Marhaba mama, za leo.
Nzuri tu za siku.
Safi za kisimani.
Salama. Mzee Small, mbona bicha haonekani toka sherehe ilivyoisha jamani?
Sikaondoka na mwali kampeleka mjini.
Hey, mwenzangu ngoja nitoe ndoo. Umbea unahitaji nafasi. Haya, hebu nipe mkanda kwanza, ilikuwaje mpaka kwenda huko? Manake siku ile. Hivi kwanza wale watu uliwatoa wapi? Haki ya Mungu. Maana ukienda huku disco, ukirudi huku sijui dansa. Mimi nikashindwa hata kuelewa. Sasa yule mwanamke ndo nani kwanza? Ni kwanza nijue.
Yule msichana.
Ehe.
Yule msichana ndio Mbilia Bel wa Tanzania.
We.
Sasa basi
Jamani si mchezo.
anapiga vitu mtoto si kawaida.
Nimeamini. Na yule mkaka yule make sigara sio
Anakunywa sigara huko anakunywa maji.
afu mama anakunywa maji lakini sigara haizimiki.
Yaani yule ndio bingwa wa Tanzania mpaka ulimwengu, sigara na mungunya tu yule.
Jamani kweli nimeamini. Mimi nakwambiaje, hii harusi yenu dunia nzima hakuna mfano wake.
Sasa nikwambie mjini alialika kuanzia mabalozi, wabunge wote, waheshimiwa mpaka kutoka Ulaya.
Ehe. Ehe. Ehe.
Sasa nakwambia cha kuchekesha, mgeni wa heshima siku iliyofanyika kule mjini, mwenyekiti wa mtaa alivaa suti, wabunge wote akapita, akawa mgeni wa heshima siku hiyo.
Ndio. Ehe. Kweli? Hivi kwani yule kaka anafanya kazi gani mwanao yule?
Mwanangu
Eh. Maana vitu anavyofanya si vya kawaida. Ukienda huku mawaziri, ukija huku Tyson, mbili ya beli jamani.
mama, Mwenyezi Mungu kamjalia kazi yao. Unajua hawasomi, ndio faida ya kumsomesha mtoto.
Ehe. Kweli hivi kasoma sana yule?
Kamaliza chuo kikuu mwaka jana.
Niambie.
Form 6 kafuta fya, chuo kikuu kaenda kamaliza, sasa ndio yuko kwenye kazi.
Jamani. Kweli?
Kazi zake sijui yeye sijui anawaunganisha wabunge wa Tanzania na wabunge wa Afrika Mashariki.
Ehe. Kwa maana yeye wazungu kucheza nao kama
Ngoja basi mama, na wabunge wa nchi nzima Afrika yote, hiyo ndio katibu wao
kweli?
kabisa.
Jamani kweli jamani.
Mama, utachelewa na mtungi wako.
Sichelewi, yaani namuombea heri yule mtoto aendelee na Mungu amjalie maisha yake yawe ya heri.
Nenda. Amin. Amina. Amin. Amina. Amina.
Katutoa ushamba make disco sijui vitu vya
Alhamdulillah.
Mzee Small, kwa heri baba.
Na mama,
Umbea huu mwenzangu.
sio mbea, si kweli tupu.
Ni kweli lakini ngoja niende nitachelewa.
Haya mama.
Sikapewa talaka.
Haya mama.
Kwa heri baba.
Asante. Alhamdulillah. Sasa iliyobaki kurogwa.
Umelala?
Usingizi wenyewe upo basi kama mke wangu. Tegemea hapo.
Kama umejua ndugu yangu. Kunipa huo mtu kuogemea? Kama umeota.
Tangu umerudi mke wangu jana hatujazungumza. Haya, nipe mambo ya Dar es Salaam.
Hiyo tangu jana si nilikuacha kwanza upumzike bwana. Nimekuacha kwanza upumzike. Nikupe michapo kaka Dar es Salaam.
Sio ya Dar es Salaam, na mimi nikupigie za hapa, si mchezo.
Kwanza babu hizi za shamba ziache. Bado una hiyo hiyo tu enzi ya Mtume Nuhu, acha nikupe za mjini kaka.
Haya.
Tumezaa mtoto, tumezaa.
Tumezaa Side boy si mchezo.
Namshukuru yule mwanangu Side Boy, namshukuru mkewe kaoa.
Kaoa eh?
Kwanza nikianza kukuhadithia kwanza ndani peke yake ndani. Ndani Side Boy ana nyumba nzima. Na kwa kila chumba mume wangu kina TV, kina friji, kitanda kaka futi 6 kwa 6.
Mtume Muhammad.
Allahumma salli salimani.
Yaani kama mimi na wewe tukilala hatuonani siku 7.
Nakwambia hivi siku 7 tutatafutana hicho kitanda peke yake.
Ehe.
Asubuhi ndugu yangu tuna chapati, samaki wa kukaanga kaka, sijui ndizi za kuchoma, Kaka, kuna rundo la vyakula hilo hapa. Nakula chaumie. Yule mtoto ananiambia mama, soda bado. Namwambia mwanangu, hivyo vitu mimi nitaviweka alfajiri na soda.
He? Alfajiri na soda tena. Tumeza
Saa 6 ndugu yangu, wali huo, chakula.
chakula.
Yaani naulizwa ninachokitaka chakula. Jioni ndugu yangu, mimi sina la kukwambia. Natembezwa kaka, wapi nisikofika mimi.
Alhamdulillah.
Nashukuru kwa hilo.
Alhamdulillah. Je, katika mambo yake yeye mwenyewe
Hapa ninapokuambia kwanza, mbu na mende na hamnao sijawaona.
mende yani una hamnao
Mbu na mende na hamnao. Huyo panya ndo sijapata kumuona tangu nimekwenda. Nyumba inanukia, nakwambia kama nyumba ya jini.
nyumba.
Nyumba heshima wanayo.
Sasa mimi nikueleze mke wangu, kwa kweli baada ya kunieleza vitu hivyo nikueleze maana ya kusomesha. Ndio hiyo.
Ehe, sawa.
Maana ya kusomesha ndio hiyo.
Ndio hiyo. Sawa, kwa kweli kaendelea. Kaendelea.
Je, ingekuwa elimu hatukumpa hatukumsomesha mwanetu mpaka form 6 mpaka chuo kikuu, angeyapata?
Ndio sababu mwanangu nimemuona ana maendeleo. Ndio maana kilichonileta kwako hapa unipe talaka yangu, kwa sababu naona kijiji hakina maendeleo. We mwenyewe mume wangu huna dira wala mwelekeo. Nilichokuja kuchukua talaka yangu nikakae na mwanangu mjini.
Unasemaje?
Unaniuliza jibu wakati nakwambia nataka talaka yangu nikaishi na mwanangu mjini.
Hiyo sasa mke wangu unanivuruga. Basi hayo yameisha. Mambo ya talaka mimi bwana huko siku. Na sitaki.
Mimi nia na madhumuni kukuvuruga wewe kama unga ngano au chapati sina. Nilichokuja kwako kutaka talaka yangu tafadhali.
Sasa talaka kwani wewe umekuja jana mimi nimekuita hapa si tuongee tu.
Si nilikuacha upumzike? Nilikuacha upumzike tu.
Mama basi nenda kafanya shughuli zako. Swala la talaka hapa hakuna, mimi sina uwezo huo.
Kwa shughuli tena kurudi katika kibanda hicho cha makuti sijui kitafute kuniporomokea, mimi siingii. Hapa moja kwa moja mimi labda niende kwa mjumbe tu.
Kwani wewe umechanganyikiwa au unasemaje mambo haya?
Bado narudi humo ndani tena. Mimi nakwambia sikuchanganyikiwa. Hapa nilipo ni mzima na nina akili timamu. Kurudi tena katika kibanda chako hicho cha mbwa sitorudi.
Wewe si ulikwenda kukaa na mkweo kwenye harusi, ulikwenda kumkalisha mwali.
Sasa
Sasa ilikuwa wewe umeolewa kwa mwanao.
sikuolewa, lakini kwa raha nilizozipata kule, wakati shida za miogo ya kuchoma na ya kuchemsha naipata hapa, kisa na mimi nimezaa nakwenda kukaa kwa mwanangu.
Bwana, hebu nenda ndani.
Wapi?
Nasema nenda ndani.
Kwa nyumba hii?
Bwana, mimi nimekwambia nenda ndani. Mambo yote.
Mimi nakwambia hivi, ndio utopolijua jiji.
Oho.
Mimi safari moja kwa moja kwa mjumbe.
Sasa jiji si ndio umelijua wewe ndio linakufanya uchanganyikiwe namna hiyo? Chao.
Nakwambia utajiju.
Yaani hayo maneno umeyapata wapi wewe ya kulijua jiji? Sijui unaniletea mambo ya kiuni hapa mjini mke wangu. Hapa unaniletea mambo ya kiuni mimi.
Nakwambia bora nirudi huko huko mjini. Hapa hapana maendeleo ya kusema wala ya mavazi wala chakula hamna. Upuuzi mtupu na uliojaa upumbavu. Hakuna taarabu, hakuna rusha roho, hakuna chochote. Ndani ni ndani tu, utasema kunguni. Hata huyo kunguni siku moja moja anatoka kumnyonya damu mtu. Kulikoni mimi?
Una hela wewe.
Ndani tu. Haya. Nimeshamwambia sikubali, sikubali. Na kama hataki kunipa tarajio ambalo ninalitaka, nitamchukulia hatua yoyote, sikubali nasema.
Kulikoni mama, mbona hivi?
Habari za kutwa.
Salama, habari za nyumbani?
Salama, tumeshindaje?
Salama tu.
Nina matatizo mimi mjumbe.
Ehe.
Nina matatizo na mume wangu.
Twende huku basi.
Huko naona kama unapoteza muda. Mi hapa hapa tu mjumbe. Siendi barazani, naona kama hobi yangu itapungua. Hapa hapa tu.
Basi subiri nikachukue.
Haya, inshallah nakusubiri. Ha? Tumedhalilishwa kiasi cha kutosha na tumeshaonewa kiasi cha kutosha. Sasa tunataka maendeleo bwana. Kijiji gani nacho? Hey! Alo, nilete lete hicho kisitulu. Sawa.
Kaa.
Sawa. Mimi mjumbe mzee Mandai, mpaka sasa hivi nisipoteze muda, nimechoka. Nia na madhumuni nilichokujia mpaka sasa hivi nimechoka, maisha magumu na huyu bwana.
Maisha magumu.
Maisha magumu sana. Kula tabu, kuvaa tabu, kutoka mimi sitoki kwa ndugu zangu, siendi kuwaona, siziki mimi ninavyokuambia, siendi kumtizama mgonjwa, siendi kokote ninavyokuambia, mimi na ndani ndani na mimi.
Juzi juzi mama, mlikuwa na sherehe ya kuozesha mwanenu.
Leo yamekuja haya tena?
Mjumbe, lile lilikuwa chungwa tu juu kama lile chungwa la kuvundika lile.
Sawa.
Juu limewivya lakini ndani kali. We kwanza mjumbe, wewe unanijua mimi jinsi nilivyo.
Ndiyo.
Basi vitu vyote ninavyokuambia kaninyang'anya. Mpaka nguo zote kaninyang'anya. Hivi unavyoniona ndio hivi hivi. Sasa ninachokitaka kikubwa, fanya kila njia, maliza ujuzi wako wewe mwenyewe na wakuwazima kama upo ujuzi, lakini nipate talaka yangu. Tafadhali.
Bichao.
Bila bichao bwana.
Tatizo limekujaje? Mimi wewe umekuja kunieleza habari hizo, lakini mimi sina uwezo wa kuachanisha ndoa ya mtu. Kwa hiyo mimi nitafanya utaratibu wa kumuita Bwana Smoro tuje hapa tulizungumze.
Aha, kwa maana hiyo wewe ndio utamwita yeye jioni.
Ehe.
Sawa.
Mimi nimuite hapa nimsikie. Hauna lingine tena baadaye unaniambia.
Kwa lingine mimi ni talaka tu basi.
Mimi siwezi kumwachisheni ndoa ya mtu. Mimi ninachokiona hapa, huyu bwana nitamwita jioni hapa na wewe tuje hapa tuyatizame haya maneno unayochukia wewe makubwa sana.
Mzee Mandai, mimi ninakwenda zangu. Lakini hiyo jioni atapokuja hapa kuweka hicho kikao baina yake na yangu, mimi nakwambia wallahi wa billahi atashushuka, atatahayari. Hana lolote mwanamume gani na yule. Hana lolote, mimi nakwambia kwa yeye.
Mimi mjumbe au mimi nikuja kupewa amri ya kuwashanisha watu mtu na mkewe? Nitoe taraka mimi mjumbe?
Haya bwana wewe. Muda na saa ndo unazidi kuyoyomea. Kwa mjumbe utakwenda uende?
Mimi bwana, kwa mjumbe mke wangu siendi, na kesi hapa hakuna.
Nasema hivi, kwanza na maji ndo hakuna, yameisha maji.
Maji ya nini sasa?
Mimi mjini nilikuwa nakunywa maji haya.
Sasa
Sasa nataka mengine.
kwa kuwa umemaliza.
Usiniletee kigugumizi. Mimi maji nimeshamaliza, nataka mengine. Na kwa mjumbe twende.
Sasa maji haya ya kuoga au ya Sasa maji ya kunywa mimi yananisaidia nini maji?
Maji ya kunywa. Mimi ananisaidia. Kama wewe hakusaidii, mimi ananisaidia. Sasa na hapa kilichobakia twende kwa mjumbe.
Ngoja kwanza, ngoja. Mimi ninakueleza.
Muda unapoteza.
Chau, hebu kaa kwanza. Chau.
Nakaa tena?
Ndio, hebu kaa kwanza. Kwani unachohitaji nini?
Talaka.
Sitoi.
Utatoa.
Kwani kwenda mjini kumekuwaje bwana?
Kumekuwaje? Wewe hujui mjini? Raha za mjini huzijui?
Sasa wewe Sasa maji haya maliza, tuendelee na mambo yetu kama kawaida.
Mambo ya mjini huyajui? Maji haya mimi nayamaliza na huko unakokwenda huendi.
Mimi bwana natoka. Mimi bwana natoka. Mimi
Kama kwenda kwa mjumbe unakwenda kuitoa talaka yangu kwa mjumbe au unaitoa hapa hapa.
Sawa, mimi nishakubali. Sawa. Tumemaliza. Sisi tunakwenda, si unataka talaka?
Tumemaliza.
Haya, kaa.
Wewe.
Mimi nasema wewe kaa.
Mimi sikai.
Mimi bwana nimekuambia hivi.
Nakwambia hivi. Una cha kuniambia wewe.
Oho. Ngoja kwanza, ngoja kwanza chao.
Nakwambia nini?
Sasa mimi ninakueleza ukweli.
Chao. Nakwambia.
Sikiliza, mimi swala la kukunjana sitaki. Nasema hivi.
Unachotaka?
Nasema hivi. Kama wewe ulikuja hapa na
Sasa nasema wewe utake swala la kukunjana, mimi ninalolitaka talaka.
Nasema hivi, wewe umeshikilia mimi sijui sasa mimi natamka mwanamme. Viatu ulivyochukua mjini sijui utajiju utamalizia hapa. Na mimi kwa mjumbe siendi. Na talaka mimi sitoi. Na wewe ni mke wangu, tuko hapa nyumbani kwetu. Nukta. Swala la kwenda mjini sio la kukufanya wewe uachike.
Nasema hivi, mimi hapa siendelei kukaa katika kibanda hiki. Na wewe ndio sikutaki, nataka talaka yangu kwa mwanangu mjini. Nitarudi kuendelea na maendeleo yangu mazuri, na talaka hapa utatoa. Ama zako ama zangu, talaka utatoa.
Yaani yule mtoto kuoa, ngoja kwanza. Yule mtoto kuoa ndio imekufanya wewe na wewe uolewe.
Oh. Anakwenda kukaa kwa mwanangu mimi sikuolewa.
Sasa kwa mwanao wewe si ulikwenda kukalisha harusi?
Sasa nimechoka kukaa kwani wewe.
Sasa kama kitendo cha kukalisha harusi ndio wewe umenogea kweli? Hebu bwana wewe. Bwana hebu bwana, chao. Chao tuko nje hapa.
Nakwambia hivi, hata kama tungekuwa wapi polisi, ama zako ama zangu.
Chao tuko nje, mimi sitaki. Hebu bwana, tuko nje hapa bwana. Mimi nakwambia aibu, mimi sitaki.
Mimi nakwambia hivi.
Mimi kwa mjumbe siendi, wallahi siendi, haki ya Mungu siendi. Siendi.
Mimi nakwambia hivi, unakwenda ukanipe talaka yangu.
Nikafanye nini? Wewe mtu bwana hata akili huna bwana, mtoto mtu mzima bwana. Hebu bwana.
Wewe bwana, toa talaka.
Bwana wewe.
Nakwambia toa talaka.
Mimi sikuogopi chao, mimi sitaki.
Na mimi ndo kabisa tangu nirudi huko mjini ndo kabisa sikuogopi na sikutaki.
Sasa subiri.
Unataka kurudi tena ndani?
Sasa si unataka talaka? Mimi kwa mjumbe siendi, si unataka talaka? Subiri. Mimi nakwenda kuchukua talaka nikupe hapa hapa.
Unakwenda kufanyaje huko?
Talaka si mke wangu.
Hapana, nataka karatasi.
Kaa basi.
Haya.
Subiri.
Mimi nikiingia ndani utakuwa utoi, nakungojea hapa hapa. Unaandika talaka unajinyonga, manake jinsi unavyonipenda wewe.
Laiti ingekuwa nafsi ndio sanduku.
Wewe bwana, wewe nini kupende nini? Wewe unataka talaka?
Nataka talaka.
Usinifanyie kelele hapa bwana.
Rafiki yangu bwana, hujamaliza.
Wewe unapiga kelele ya nini? Wewe unataka talaka? Sijamaliza nini bwana? Sasa mimi sitoi hiyo talaka sasa.
Wewe
Bwana chao, mimi sitoi sasa hiyo talaka.
lete talaka. Ingia ndani,
Sasa mtu nakuandikia talaka hapo unaniletea kelele tu hapa.
ingia ndani, andika talaka. Usijinyonge tu.
Nijinyonge kwa kitu gani? Wewe unaweza kupendea mimi nini mpaka nijinyonge?
Bwana maliza basi, nakwambia hivi.
Nini nakuuliza? Anakuuliza nini? Ah, kelele bwana, subiri bwana.
Ushamaliza bado? Ah, wapi? Nipe talaka babu.
Mimi sasa kwa taarifa yako mimi kwa mjumbe siendi. Billahi wa rasuli.
Talaka?
Si. Nikusomee.
Nitaisoma mimi mwenyewe. Mimi ni Small Wangamba, nimekuacha mke wangu talaka tatu.
Na sina habari.
Ngoja nimalize.
Endelea bwana wewe.
Talaka tatu ni na akili timamu na wala sikushawishiwa, na kutakia kila laheri na baraka na mafanikio mema kwa mwanangu.
Ndiyo. Ndiyo. Kwa mwanao.
Halo, mambo sasa safi. Nimekuacha wewe na makaburi ya kwenu, ndugu zako wote, mpaka kuku sijui. Naona kwanza inanipotezea muda tu. Au nataka umalizie mwenyewe?
Nani amalizie?
Halo, halo. Manake niko za hapa tu mjini na kurusha roho cha. Yaani niliweka nadhiri nitopo.